Siku chache zilizopita nilikuletea taarifa kuhusiana na Abdallah Shaibu maarufu kama Ninja. Hebu isikilize hii, kile ambacho alikuwa anakizungumza Abdallah Shaibu, namzungumzia Ninja pamoja na klabu yake ya Jangwani Yanga Sports alivyokuwa akiitumikia kipindi ambacho alikuwa Jangwani.
Mimi Yanga bado kweli sijafanya nao mazungumzo tangu baada ya kumaliza mkataba. So mimi tunaweza nikasema wachezaji wote tulimaliza mkataba, na mimi wao wenyewe wana mipango yao. Kama akiwa ananihitaji mimi basi nitaendelea kuwa nao tukikubaliana, ila pia tukishindana basi nitaangalia sehemu nyingine. Wewe umeenda kuhitaji Mazembe, ila mimi naambia ni Mazembe ni ndogo kwa hiyo timu ninayoenda. Hiyo ndio hivyo, wao wenyewe wasubiri tu, baada ya muda mchache naamini hata mwezi huo umalizi. Nitatangaza ninapoenda.
Yes, huyo ni Abdallah Shaibu maarufu kama jina la Ninja. Hizo ni siku chache zilizopita nilikuletea taarifa kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia alizungumza na kuhusiana na mkataba ambao alikuwa hajasaini wala alikuwa hajafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga ambayo alikuwa akiitumikia. Na good news, lakini pia na taarifa ambazo ni mpya ambazo zinamhusu Abdallah Shaibu Ninja ambaye ameondoka rasmi ndani ya kikosi cha Yanga. Karibu sana unifuatilie na ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Kama kawaida, mimi ni yule yule. Karibu sana. Taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na Abdallah Shaibu Ninja maarufu kwa jina hilo, na ni good news, lakini pia ni taarifa ambazo ni mpya rasmi. Abdallah ameondoka ndani ya klabu ya Yanga na ametimkia Ulaya ambako alikuwa akikuzungumzia yeye mwenyewe ama alikuwa akizungumzia yeye mwenyewe na kusema kwamba klabu ambayo ataenda hata TP Mazembe ni ndogo. Ndiyo ilikuwa kauli ya Abdallah Shaibu na amethibitisha hilo siku hizi chache ambazo alizungumza kauli hiyo na hatimaye yametimia. Sasa Ninja amesaini kandarasi ama amepata mkataba wa miaka 4 akitokea timu ya Yanga na kutimkia timu ya MKF Vyškov ya Jamhuri ya Cheki. Sasa baada ya kusainiwa na timu hiyo ambayo inapatikana Jamhuri ya Cheki, naizungumzia MKF Vyškov ya Jamhuri ya Cheki, timu hiyo iliamua kumtoa kwa mkopo wa mwaka mmoja kwenda LA Galaxy inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Marekani maarufu kama Major League. Kwa hiyo kutokea Jamhuri ya Cheki mpaka kule United States of America, nazungumzia nchini Marekani. Hii ndiyo maana ya ile ambacho alikuwa anakizungumza Abdallah Shaibu Ninja na kusema kwamba timu ambayo ataenda ni kubwa kuliko hata TP Mazembe. Sasa ngoja nikwambie timu ambayo ameenda kuichezea ama ataichezea ni ya LA Galaxy ambayo inacheza ligi kuu pale nchini Marekani kwa mkataba wa mwaka mmoja, na baada ya hapo atarejea kwenye timu yake ama kwenye klabu lake ya MKF ya pale nchini Cheki ama Jamhuri ya Cheki. Sasa LA Galaxy ambayo Abdallah Shaibu Ninja atakuwa anaichezea, atakuwa anakutana pia, atakuwa amebahatika kuweza kukutana na mmoja kati ya mchezaji wa zamani wa Manchester United, namzungumzia Zlatan Ibrahimovic ambaye anakitumikia kikosi hicho cha LA Galaxy pia ambaye anamalizia zake soka pale la ushindani ama kumalizia kwenye karia yake ya soka. Kwa hiyo hii ni bahati ambayo Abdallah Shaibu naweza kusema kwamba ameweza kuipata, na inawezekana pia ameweza kuona mbali zaidi na ameona nyota yake, na lakini pia ameona ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuondoka kwenda kuangalia sehemu nyingine ama kutafuta riziki sehemu nyingine, na si kung'ang'ana kwenye vilabu viwili ama vitatu vya hapa nyumbani ambavyo wachezaji wetu wengi nafikiri wamefumbwa macho na vilabu hivi vya Simba, Yanga pamoja na Azam. Kidogo sasa hivi wanakimbilia KMC na klabu nyingine ambazo zinachipukia ama zinakuja kwa kasi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Abdallah Shaibu Ninja ukilinganisha na umri wake ambao anao, ni wakati sahihi kabisa na maamuzi sahihi ambayo ameweza kuyafanya, kama ambavyo waliwahi kufanya kina Mbwana Ali Samatta, kina Thomas Ulimwengu na baadhi ya wachezaji ambao naweza kusema kwamba angalau wameweza kufanikiwa kuweza kucheza ligi za nje ama ligi tofauti na ya hapa nyumbani, na mafanikio yanaanza kuonekana japokuwa yanakuja kwa taratibu. Kwa hiyo hii ni jambo zuri na ni mfano ama ni funzo kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa waking'ang'ana na vilabu vya hapa nyumbani bila kuangalia Mambo yajayo ama bila kuangalia future kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni good news, lakini pia pongezi kwa Abdallah Shaibu Ninja kwa maamuzi ambayo ameyafanya ya kuikacha klabu ya soka ya Yanga na kutimkia zake kule Ulaya ama barani Ulaya. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na kile ambacho umekisikia kuhusiana na Abdallah Shaibu maarufu kama jina la Ninja ambaye ameweza kupata shavu kubwa kule barani Ulaya? Andika na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na mimi na usubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia ni ruksa kushare na ndugu jamaa pamoja na rafiki yako, na umwambie hii ndio sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu mengi ambayo yanazidi kuchukua kasi ama yanazungumzwa kwa hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.